Zaidi ya 26,000 ambao wengi wao ni wakulima na wafugaji kutoka vijiji vinne vilivyopo katika kata Imalila Songwe kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wamepinga hatua ya serikali kuwahamisha kwa nguvu baada ya maeneo yao kutoka katika vijiji hivyo kuchukuliwa na kufanywa hifadhi ya taifa ya Ruaha bila kushirikishwa. Clement Sanga anatuarifu zaidi.
Wakizungumza katika mkutano wa wazo ulioitishwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Amos Makalla kwa lengo la kutanzua mgogoro huo uliodumu kwa miaka mingi, wakazi hao wamesema endapo serikali itaendelea na zoezi hilo, maisha yao yatakuwa hatarini, kwani kwa miaka yote maisha yao yanategemea kilimo na ufugaji katika maeneo hayo.
Wanachotaka kukifanya hawa TANAPA, serikali ya saizi itaenda kutuumiza katika hali ya sasa.
Kwa hiyo kulingana na maeneo mengi tumeshayatoa wananchi kuikabidhi serikali kwa manufaa ya serikali. Hivi tunaiomba mpaka saizi serikali kwamba wilaya ya Mbarali kwa eneo tuliyobaki nalo ni dogo sana.
Kwa kweli hali saizi imeshaisha, hatuna namna nyingine tunaitegemea. Kwa kweli hili swala ni la muda mrefu kama alivyosema yeye, imetoka 2008. Kwa hiyo sio wenyewe, kwa kweli wananchi wa wilaya Mbarali natuchanganya sana hii swala.
Sasa kama tunaanza kulima sasa hivi, tunaanza kulima tena, tutoa na tupeleka wapi? Tunaenda kutua moja kwa moja. Nimuombe huko alipo Mheshimiwa Rais hapa kazi tu. Sisi wananchi wa Mbarali tunafanya kazi, asitupeleke anakotaka kutupeleka yeye.
Ina maana pale tunalazimishwa, lakini sisi hapa ilikuwa ni mwisho wa maisha yetu toka tunazaliwa mpaka tunazeeka hivi tuko hapa. Leo wanakuja kusema TANAPA.
Naye mbunge wa jimbo la Mbarali mkoani Mbeya Bwana Pili Mohamed Mura ameshangazwa na danadana katika umalizwaji wa mgogoro huo ambapo kwa sasa unalalamikiwa kwa kiasi kikubwa na wananchi, huku mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Amos Makalla akisema zoezi lililoko mbele kwa sasa ni kukusanya maoni ili kuona namna ya kupata ufumbuzi wa kudumu dhidi ya mgogoro huo.
Tumeahidiwa kwamba serikali itatuma viongozi huku wataalamu kuja kuona tatizo letu. Mpaka sasa ni karibu mwaka mzima tangu bunge lile la bajeti lililopita, tunakaribia mwaka mmoja, tuliambiwa kwamba watakuja wataalamu watatushirikisha sisi wananchi, ili sasa mipaka ionyeshwe upya iko upande gani.
Tutakapokuja kijiji kwa kijiji, mtoe ushirikiano wa kutoa maoni ili mimi niyapokee, na yale ambayo tutakuwa na sisi tumeyaona na yale ya wataalamu tumpelekee Mheshimiwa Rais ili aweze kutamka. Kama kulikuwa na GN namba 28 itafutwa kwa GN nyingine ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa ameelekeza.
Kutoka Mbarali mkoani Mbeya, Clement Sanga, Channel 10.